Habarini za asubuhi. Nipende kuwakaribisha katika mkutano huu ambao ume Bongolix. Nianze kwa utambulisho watu ambao nimeambatana nao hapa. Mkono wangu wa kushoto yupo mkurugenzi mtendaji wa Bongolix, lakini mkono wangu wa kulia yupo producer wa tamthilia hii ya Nipo Bongo. Kwa machache hayo ningependa nimkaribishe producer wa Nipo Bongo aweze kutuelezea kuhusu Nipo Bongo, kitu gani tutarajie. Karibu sana.
Asante. Asubuhi waandishi wa habari, naitwa Ernest Napoleon, ni mtayarishaji, mwandishi na mwigizaji wa filamu za Kibongo. Nimetengeneza filamu kama Going Bongo, Kiumeni, Peponi na sasa nimeingia rasmi kwenye series. Mimi ndo showrunner wa hii series ya Nipo Bongo. Showrunner najua ni neno geni kidogo katika masikio yangu, umezoea mwongozaji, mwandishi. Kwa hiyo ni kitu kidogo cha kugoogle kinawezekana. Lakini nitaelezea kwa nini najiita showrunner. Ni kwa sababu kwa muda mrefu nimekuwa nikifuatilia tamthilia za Kibongo na zimekuwa kwa kweli zinanisikitisha. Nikiangalia tamthilia za Kibongo nikifananisha na tamthilia za wenzetu. Wenzetu namaanisha Waturuki, wa Korea, watu ambao tunashindana nao, kwa sababu mwisho wa siku ni macho ya Watanzania ambayo yanaangalia tamthilia za nchi nyingine pamoja na Kibongo. Kama mnavyoelewa, jamaa wametuzidi sana na kila miaka inavyoenda hatusogei mbele. Kwa hiyo nimekuja na vision, na mimi siku zote ni mtu wa vision. Kwa hiyo ukiangalia movie zangu kama Nipo Bongo, sorry, movie zangu kama Going Bongo, Peponi, Kiumeni, zote zimekuwa zinakileta mapinduzi. Kwa hiyo nilivyokuwa naleta mapinduzi katika tamthilia, obviously ukileta mapinduzi watu wanakuwa wagumu sana. Pamoja na kwamba nilikuwa na hii vision, watu wengi hawakuielewa kwamba tutawezaje kufanya tamthilia ambazo zitashindana na wenzetu. Bahati nzuri nimekutana na engineer Bongolix, mkurugenzi wa Bongolix, ambaye yeye ana vision kama yangu, ana mawazo kama yangu. Kwa hiyo tuka join forces tukatengeneza tamthilia jinsi vision za wenzetu zilivyo ambazo zitaweza kucompete, kwamba no longer series ambazo unashoot tu chumbani sebuleni, chumbani sebuleni, chumbani sebuleni na story hizo hizo, lakini tumeamua kushoot episode chache. Hii series na episode 6 8, lakini ni episode ambazo zimesimama. Huwezi ukai forward, huwezi ukasema oh, naangalia tu mwanzo mwisho nishajua ulipo. Hapana, ni series ambayo unaifuatilia mwanzo mwisho. Yeah. Kwa hiyo nimetengeneza hii series ya Nipo Bongo ambayo mimi ndo nilikuwa showrunner, kushirikiana na Bongolix. Na Bongolix ni app mpya ambapo kwa sasa hivi Nipo Bongo itakuwa inapatikana kule exclusively. Ni app ambayo kwa mtazamo wangu najielewa. Ina vision ya kuleta mapinduzi ya kweli. Watu wengi sana wanasema wanaleta mapinduzi, lakini ukija kuongea nao, ukiwapa vision yako jinsi ya kutengeneza vitu properly kama wenzetu wanavyotengeneza, matokeo yake wanakuwa kupokelea tena simu zako, hawajibu tena email zako, na ndo Tanzania ilivyo, kwa sababu kila mtu tayari ana mfumo wake, ana vitu vyake, kwa hiyo hataki mabadiliko. Kwa hiyo natumaini Nipo Bongo itajaribu kufanya hata watu wengine wafikirie, watengeneze tamthilia zao ziwe tofauti kidogo. Yeah. Na msanii wetu.
Yuko wapi?
Malaika. Samahani, msanii wetu mmoja wa msanii wetu amekuja ambaye yuko kwenye hii series. Nice. Kuna maswali eh?
Yeah.
Eh?
Si wangeuliza tukimaliza wote au?
Okay. Okay, asante sana Ernest. Naomba nimkaribishe mkurugenzi wa Bongolix aweze kutuelezea kuhusu Bongolix.
Habari za asubuhi mtangazaji, kama nilivyotambulishwa, naitwa Engineer Kabenda Balete, ni mkurugenzi mtendaji wa Bongolix, na tumekuwa na vision ya muda mrefu ya kuhakikisha tunakuwa na jukwaa la ndani ambalo litasaidia film producers, waandishi, waongozaji kuweza kupata soko la kuuza filamu. Na lengo letu sisi ni kutengeneza muundo wa kiuchumi wa kuhakikisha kila anayehusika katika filamu anapata faida. Kwa sababu ukitengeneza filamu ambayo unaweka ubunifu mkubwa na gharama inaongezeka, na gharama ikishaongezeka inakuwa sio rahisi kuweka content hizo kwenye mitandao ya kijamii. Na kusema kweli mifumo hii huwa ni gharama kuiunda, lakini tumeamua kutengeneza Bongolix na maono yetu ni kuhakikisha tunatengeneza jukwaa ambalo linamilikiwa na Watanzania. Tuna mpango wa kulipeleka kwenye soko la hisa, na Watanzania wanavyotuunga mkono kwa kutazama filamu zilizoko kwenye Bongolix ndio wanatupa hamasa ya kuhakikisha mfumo huu unamilikiwa na Watanzania wote. Na lengo letu sisi ni kuhakikisha tunakuwa na uwazi. Tuna modo mbalimbali. Mtu anaweza akatengeneza filamu yake akaja akadistribute kwenye mfumo na tukampa access ya kuona mapato yake. Lakini kuna wengine tunashirikiana nao kama tulivyoshirikiana na Napoleon. Lengo ni kuhakikisha at least vijana wanapoweka nguvu na vipaji vyao waweze kufanikiwa kupata masoko. Ni kweli kuna masoko ya kimataifa, kuna masoko ya ndani. YouTube ipo inawasaidia vijana wengi, lakini ukweli ni kwamba sustainability inakuwa sio nzuri kwa sababu social media zinabadilisha policy kila wakati, hatujui kesho itakuwaje. Na sisi tunapounda mfumo huu, lengo lake ni kwamba mtu anaweza akaangalia mwenendo wa kazi zake na kuhakikisha tunawafikia Watanzania wote East Africa na kuexport culture yetu, kwa sababu platform yetu tunataka tujikite kwenye lugha ya Kiswahili. Ukiangalia majukwaa ya kimataifa yamejikita kwenye Kiingereza na kuna majukwaa mengine yamejikita kwenye Kifaransa, lakini watazamaji ambao ni wanaongea Kiswahili wanakaribia milioni 300 Afrika. Ni soko kubwa ambalo tunaamini lugha yetu inaweza ikawa ni kinara pia ya kuweza kupeleka elimu kwa njia ya filamu kwenye masoko ya kimataifa. Na lengo letu ni kuhakikisha tunasaidiana producer, waandishi kuzalisha kazi ambazo ni bora kama alivyozungumza Napoleon, kwa kutumia wataalamu wa ndani ili kuweza kuboost vipaji na kuhakikisha wanatoa kazi ambazo zinaweza zikaangaliwa ndani na nje. Na tunafahamu kwamba digitalization inakuwa kwa kasi. Kuangalia content kwenye TV kunapotea taratibu taratibu. DVD ndio hizo zimeshaondoka. Na miaka inavyoenda ndivyo ambavyo Watanzania wengi wanatamani kupata maudhui kwenye simu zao. Ukiangalia Marekani kuna video on demand kama Bongolix zaidi ya 300 Marekani peke yake, na wote wana content. Tuko kwenye creative industry, hatushindani kwa kuuana, tunashindana kwa kuhakikisha tunaweka ubora zaidi, na tunatarajia majukwaa yataongezeka kwa sababu kadri tunavyokwenda internet penetration inaongezeka kwenda vijijini, wanaotumia wanaongezeka, na tunaamini Bongolix ni kama mtengeneza njia wa kuhakikisha tunajikita kwenye maudhui yetu, kwa sababu tunaweza kuchukua maudhui ya watu wengine tukayafanyia dubbing tukaweka kwenye platform, lakini sisi hiyo policy hatuna. Tunataka kuwezesha Watanzania watengeneze maudhui na pia tamaduni yetu iweze kwenda kwenye nchi zingine, hasa hasa katika lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo ni platform ya ndani. Maono yetu ni kuhakikisha inamilikiwa na Watanzania wote kupitia soko la hisa, na mwisho wa siku tuweze kutengeneza nguvu ya pamoja ya kusapoti vijana na vipaji kwa ajili ya kukuza uwezo wao na kukuza kipato chao. Tunatengeneza mfumo wa ajira, ni ecosystem ya maudhui, lakini ya kutengeneza uchumi kutoka kuanzia wanaoandika, wanaoshuti, wanaoedit, wote wakifanya hivyo wakijua wana platform ya kuweza kudistribute filamu zao. Kwa hiyo hayo ndio maono yetu. Nimkaribishe Mr. Remy
Kwa ajili ya kuendelea. Mwigizaji
Asante sana. Miongoni mwa watu ambao tumeambatana nao yupo mshiriki ambaye ameshiriki kwenye hii tamthilia ya Nipo Bongo. Ningependa na yeye aongee kidogo kuhusu Nipo Bongo.
Habari za muda huu. Kwa majina naitwa Malaika Ruby. Kwenye series ya Niko Bongo nime act as Patricia. To be honest, the first day nilivyopewa tu script ya Niko Bongo, nilihisi kabisa hii itakuwa boom, kwa sababu script tu ilikuwa nzuri na nilipata experience tofauti baada ya kufanya kazi na Mr. Ernest Napoleon. Moja kati ya experience ambayo niliipata ni kwanza, mnatengeneza chemistry na wasanii wenzako. Tumezoea tamthilia nyingi unakutana na msanii mwenzako seti au unasomea script seti, lakini sisi tulitengeneza mazingira mazuri ya kuonana mara kwa mara. Hiyo ni experience ya kwanza ambayo nilipata, lakini pia kufanya kazi na Mr. Ernest imenifungulia milango mingi kwa sababu ni tamthilia yangu ya kwanza kubwa kuifanya na kupewa karakta kubwa pia. So natamani mkaiangalie uone ukubwa wa tamthilia hii. Ni nzuri sana, story inaeleweka na story inaelezea maisha halisi ya vijana wengi hasa wa Kitanzania. Na moja kati ya character ambaye amechezwa humo ni character ambayo inaelezea maisha yangu halisi kama Malaika Ruby, na ndo character ambayo nilipewa as a Patricia. So nawakaribisha kuitazama Nipo Bongo. Karibuni sana.
huyu anatoka na huyu, wako chumbani, wako sebuleni, wako chooni, basi tunaishi hapo. Hii series iko tofauti. Hii series imeandikwa kwa muda mrefu, imeandikwa na jopo la waandishi. Waandishi ambao ni wengi wao ni watu wazima, kwa sababu kitu kingine ambacho nimegundua tamthilia za Bongo nakuta bwana mdogo wa miaka 20 ndo anaandika episode zote 80. Umeona? Mwandishi mimi naamini vile vile inabidi aishi maisha ili aweze kujua uhalisia wa maisha. Kwa upande wa uigizaji tumefanya casting ya muda mrefu, na baada ya kufanya casting wamefanya rehearsal kwa muda mrefu sana na tumetumia muda mrefu kushoot. Kwa hiyo hii sio kazi ya kulipuliwa. Kwa hiyo najua kwamba kumwaminisha Mtanzania sasa hivi kwenda kuangalia tamthilia wakati anajua tamthilia nyingi ni mbovu na zinampotezea muda, ni ngumu, lakini naomba waipe hii tamthilia nafasi as a last chance. Kama hii nayo haitawafaa basi hata mimi nimenyosha mikono. Lakini nimetumia uwezo wangu wote, na kwa mtu ambaye anafahamu kazi zangu, ameangalia labda Going Bongo au Kiumeni au Peponi, anaelewa kwamba kitu chochote tunachotengeneza kinaangalika mwanzo mpaka mwisho. Hiyo ndio kitu ambacho mimi nimejaribu ku concentrate kwamba nikitengeneza kitu hata mimi mwenyewe na enjoy kuangalia. Watu wengi wanatengeneza series wao wenyewe hawawezi kuziangalia wala hawaziangalii. Kwa nini sisi tuziangalie? Kwa sababu haziangaliki. Umeona? Kwa hiyo mimi nimejaribu kuangalia kitu kufanya kitu ambacho hata mimi mwenyewe ningependa kuangalia. Kwa ni hilo tu.
Okay, another question, sorry. Nikiangalia hapo naona kuna baadhi ya characters ambao umewachagua. So I would like to know pengine kwa nini hawakuwa wengine. Ulizingatia nini wakati una choose aina ya characters ambao wanaenda kwenye Nipo Bongo? Tunatamani sana kujua.
Sawa. Mimi na vision moja ambayo iko tofauti kidogo. Naanza na story. Na nikiandika story au nikiandika story na waandishi wenzangu, kwa sababu hii tuko waandishi watatu, hatujui nani atacheza karakta gani. Hatujui, hatujachagua mwigizaji wala nini. Tukishatengeneza ile story, story ndio itasema hapa tunahitaji karakta aina fulani, hapa labda tunahitaji binti mlokole ambaye ndio alicheza Malaika, hapa labda tunahitaji mtu fulani. Alafu tukishapata character sasa tunafanya casting. Na casting tumefanya muda mrefu. Tumefanya casting karibia mwezi na nusu. Baada ya casting ndio tukapata waigizaji. Kwa hiyo ndio njia niliyochagua. Sikuchagua waigizaji kwanza. Najua kuna sehemu nyingine wanasema oh, inabidi uwe na watu maarufu watano, sita, alafu naanza kuandika stories zinazowafit. Mimi sipendi hiyo system, napenda story ndio itaniambia mwigizaji gani namhitaji.
Pengine experience yako ya Hollywood, nafahamu kwamba umefanya kazi kule, na kwa sasa ukiangalia soko la filamu la Tanzania na hiki ambacho mnakileta, tusaidie kidogo uzoefu wako.
Tofauti yake au?
Yes, tofauti na uzoefu wako.
Kusema ukweli kuna vitu vingi sana vya kurekebisha hapa Bongo. Kuna vitu vingi vya kurekebisha. Ukiangalia, nilikuwa kwenye tuzo nikaona kwamba best series za East Africa zote ni Uganda, Kenya, Uganda, Kenya. Best films za East Africa ni Uganda, Kenya, Uganda, Kenya. Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani sisi tulivyokuwa nyuma. Na kuwa nyuma kwetu sio kwamba kwa sababu sisi ni wajinga. Kuwa nyuma kwetu ni kwa sababu tuna shortcuts nyingi. Tuna shortcuts kwenye budget, tuna shortcuts kwenye story, tuna shortcuts kwenye uigizaji. I think hiyo ndio tofauti kubwa kati ya sisi na wenzetu. Wenzetu wanafanya vitu kiuhakika, budget ziko juu, wanazingatia uandishi, wanazingatia uigizaji, wanazingatia ile kazi. Kwa hiyo kazi ikitoka inakuwa na quality. Lakini vile vile vijana wetu naona kama wengi wao wamepewa position ambazo ni kubwa sana. Kwa sababu industry hii nyingi kwa upande wa Tanzania ni vijana watupu. Unakuta mwandishi anaandika series zinahusu labda maaskari, ana miaka 20. Hajawahi kuexperience maisha, hajawahi kuexperience chochote. Kwa hiyo unakuta vijana wadogo ndio wengi wako kwenye industry ya Bongo tofauti na wenzetu. Alafu hao vijana wakikua kidogo wanatoka kwenye industry. Tukaona kwamba na industry ya Bongo hailipi kama industry za wenzetu. I think hiyo ni tatizo kubwa sana. Kwa hiyo tunapoteza watu ambao mtu anataka na experience ya miaka 5 kama mwandishi au kama mwigizaji, anaamua kufanya mambo mengine, anakuja mtu mpya. Na kiukweli kabisa swala la uigizaji, uandishi, uongozaji, hivi vitu vinachukua miaka mpaka 12 kuvimaster. Kwa hiyo ukimkuta mtu ana miaka 20 unamuuliza miaka 12 ametoa wapi ya kuperfect the craft. Kwa hiyo hicho ndo kikubwa, lakini vile vile swala la userious wa kazi, mimi nilivyotengeneza movie Marekani, ilikuwa ni movie yangu. Mimi nimefika tu siku hiyo, sijakutana na mtu yoyote. Kesho yake saa 11 asubuhi crew nzima wamefika. Mpaka nimefika pale na gari nasema hii ni movie yangu, naona watu washaanza ku move light nini. Yaani ni kwa watu ambao tayari wana msukumo. Tanzania hapa kazi yangu ni tofauti. Nikifika set mimi ndo naanza kuwapigia watu simu aje na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nadhani hiyo ni mojawapo ya tofauti. Tofauti ziko nyingi, lakini tunajaribu kusolve. Siwezi kusolve vitu vyote kwa pamoja. Na industry kama unavyoiona imedumaa, imeamua tu kufanya vitu vile vile bora liende. Tunabakia kutafsiri tu series za wenzetu ndo zinaangaliwa, za Waturuki, za nani, ambao kiuhalisia hawajatuzidi kivile, tukiamua kuwa serious.
Watu wengi wamekuwa wakilaumu kwamba story inakuwa nzuri inavyoanza katikati, lakini kwenye kuimaliza story inakuwa mbaya. Watu wengi wamekuwa wakilaumu kwenye engo hiyo. Umejipanga vipi kuhakikisha kwamba story zako zinakuwa nzuri mwanzo, kati na mwisho?
I think huo ni uzoefu katika uandishi tu. Unajua Tanzania kuna kitu kimoja ambacho ni cha ajabu sana. Unakuta mtu ana story anasema anampa udogo aandike. Dogo ambaye hana experience. Kuandika story ya TikTok ya dakika 2 na kuandika movie ya saa 1.5 mtu akakaa kaangalia ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo mimi nadhani watu wengi wanatengeneza hizo story bado wanajifunza, bado ni wadogo, lakini ndio wamepewa majukumu makubwa kwa sababu hakuna industry. Kuna watu wengi ambao mimi nakutana nao tayari washakuwa ndio waongozaji wakuu, waandishi wakuu, waigizaji wakuu, lakini nikiangalia uwezo wao bado wana cha kujifunza. Lakini kwa kuwa mtu tayari kashaaminishwa labda ndo platform kubwa imempa hela atengeneze episode 80, hawezi kuelimika tena. Umeona, kashakuwa bosi, kumbe kwa wenzetu huyu angekuwa ni mwanafunzi wa mtu mpaka pale atakapotoka. Kwa kifupi, Bongo watu hawakui wakakomaa ndio wakaenda kufanya kazi. Tunapeleka watu kwenye kazi too early. Sawa sawa na dokta labda aingie tu mwaka wa kwanza medical school aambie bwana akafanya upasuaji wa moyo, ndio tunachofanya sisi sasa hivi. Na kwa sababu ni tasnia hii haiheshimiki na watu hawajui ujuzi wake unakuja vipi, kwa sababu hauna vyeti, wanakuwa hawajui kama huyu mtu bwana, huyu mtu anaweza kuandikia story ya dakika 5 lakini hawezi kuandikia story ya saa moja, kwa sababu ni vitu viwili tofauti. Ndio maana nchi za wenzetu wanafunzi wa film school watengeneza short films zinaitwa za dakika 5 10. Kwa nini? Kwa sababu anajua ukimpa saa nzima, saa moja, saa na nusu hataweza, kwa sababu ni vitu viwili tofauti.
Tumehitimisha jambo letu, lakini tunaamini kwamba kupitia nyie Watanzania wataweza kujua kuhusu Nipo Bongo, lakini pia wataweza kufurahia hii tamthilia ya Nipo Bongo, kwa sababu kuna vitu vipya vingi sana ambavyo kwa sasa hivi vipo kwenye industry, lakini ndani ya Nipo Bongo Watanzania wataweza kuvipata. Na kitu kikubwa ni kwamba Nipo Bongo inapatikana ndani ya Bongolix pekee. Hakuna sehemu nyingine ambapo utaweza kutazama Nipo Bongo.
Na ni rahisi kwa sababu unaweza kutazama kwa kutumia simu yako ya mkononi. Kwa hiyo niwashukuru sana, asanteni kwa muda wenu.